Karibuni kwenye darasa letu tena. Sasa hizi naomba tuangalie vitu vya kuzingatia ili uwe approved na YouTube. Kwenye YouTube unajua kuna matangazo mbalimbali, ili ujipatie pesa ya matangazo yale ya kawe na kupitia AdSense, vitu fulani unatakiwa uzingatie. Jambo la kwanza, vitu vya kuzingatia tunasema ni viewers. Lazima ufikishe viewers 10,000. Sema viewers hapa lazima ufikishe viewers 10,000. Yaani watembelee hiyo blog yako jumla ya viewers waanze 10,000 ndio unaanza kuwa approved. Kwa mfano kuna account hapa tuiangalie account fulani hapa ambayo tuione hiyo iko approved na AdSense. Kati kwanza hapa. Tuiangalie hapa, tuje hapa, naona mtandao kidogo unasumbua sumbua, lakini ndio hivyo hivyo tuende. Tuangalie account ambayo hapa haiko approved na AdSense. Na tuangalie kwamba viewers wameanza kwa limit ili iwe enable ya AdSense inatakiwa na viewers kiasi fulani. Pia jambo lingine tunasema unatakiwa usi-upload video ambayo ishakuwa uploaded. Usi-upload video ambazo zimeshakuwa uploaded na watu wengine ambao wameshaziweka kwenye hizo channel. Ukiupload wao hawawezi ku approve. Jambo la tatu pia tunachokia tunakiangalia hapa, tunaangalia unatakiwa uweke quality video. Unatakiwa uwe na quality videos kama unazoziona hizo video mbalimbali ambazo ziko quality. Sio unaenda kuweka video ambayo umetumia kamera chafu, umetumia labda haina sauti nzuri, haina nini, hawawezi kukuapprove. Pia nyingine tunasema ni copyright. Hawataki copyright video. Video zenye copyright wao hawazitaki. Ikiwepo wanakufungia tena wanakususpend moja kwa moja. Hivi ndio vitu vya kuzingatia. Naomba tuangalie kwa kigezo cha kusema viewers hapa ili muhakikishe. Tunaangalia, tuingie kwenye hii hapa site, tuje hapa. Ili muangalie hapa muone. Tunakuja hapa, tunaingia setting. Sorry, tuje hapa hapa tena turudi tuangalie my yes, tuende hapo kwenye accounting. Sasa hivi wame update vitu. Tuende kwenye my account hapa, kwenye accounts, chague ambayo ni account tunaitaka. Hatuitaki hapo technology, tunataka nyingine. Kuna account nyingine ndio tunayokuwa tunaitaka hapa. Tuangalie hapa ambayo bado haiko enabled na vile na nini na YouTube. Mtandao wa Kitanzania ndio hivyo. Mtandao wa Kitanzania ndio hivyo. Kwa hiyo hivi ndivyo vitu vya kuzingatia ili uwe na nani, uwe approved na hii nani na AdSense kwenye YouTube yako channel. Nadhani namna kufungua YouTube brand channel tushajifunza, namna ya kuhamisha labda ukiwa na channel fulani unataka kuimove kwenda kwenye channel fulani tulishaangalia, namna ya kuadd users, kuadd manager tumeshaangalia kwenye YouTube. Nadhani tupitie tutorial ambazo zilikuwa zimepita hapo na mtaweza kupata msaada. Kwa hiyo wewe kikubwa zaidi subscribe channel ili upate vingi, viko vingi sana hapa ili upate. Yaani YouTube hapa inasumbua sumbua. Mtandao leo uko vizuri. Ndio hivyo tunaendelea kupambana. Ona ina load, ngoja Ndio nani ya kufanya hivyo ili uwe approved na AdSense. Ili uwe approved na AdSense inatakiwa ufanye hivyo. Ngoja ni refresh kidogo hapa. Hiki kigezo cha kufikisha viewers 10,000 kwa sasa kimeanza muda si mrefu. Hiki kigezo cha sasa hivi kimeanza muda si mrefu. Hiki sheria hii imeanza muda si mrefu, haina hata mwaka haijafikisha. Mtandao unasumbua sana. Mtandao unasumbua sana sana. Na huu ndo mitandao yetu ya kibongo jinsi ilivyo hiyo. Kwa hiyo tusishangae, tusubirie tu hapo. Mtandao mbona uko vizuri hapo, unasoma tena uko vizuri tu hapo. Tuangalie hapa inarudi. Tukishamaliza kuangalia hii tutorial inayofuata, tutaangalia namna ya kulipwa na AdSense. AdSense wanakulipaje lipaje? AdSense wanapokuwa wanakulipa wanatumia njia gani ya kulipa ili upate hela ambazo unazipata kupitia hao nani, kupitia hii AdSense account. Kwa hiyo tutaangalia hivyo vitu. Kishaangalia hivyo vitu hapo. Baadaye tutaangalia tena namna ya vitu ambavyo vinapelekea watu kufungiwa akaunti zao za AdSense. Pia kuna watu wanafungiwa akaunti zao za AdSense, kwa hiyo tutaangalia kwa nini wanafungiwa akaunti zao za AdSense, na tutaangalia hilo jambo. Kwa hiyo endelea tu kukaa na sisi hapa, tutorial zote zinazoendelea. Takuja hapa channel, taangalia channel ambayo naitaka hapa nifanyie mfano. Kama kawaida mtandao unarudi tena. Nitachukua hii hapa Chuli, ziko nyingi tu hapa. Nitachukua Chuli ambayo bado haijakuwa approved na AdSense. Unaweza ukamiliki nani channel nyingi kama unavyoona hapa, ziko channel nyingi hapa. Kwa hiyo unaweza kwa uwezekano kumiliki channel nyingi pia upo. Kama tu blog, unaweza kumiliki blog nyingi, unatumia AdSense account moja kwenye blog nyingi pia inawezekana. Kwa hiyo vitu vyote vinakuwa vinawezekana navyo. Ila leo mtandao leo kidogo unasumbua. Tuangalie hapa, mtandao unarudi tu. Tunaangalia hapa, tuingie tuone. Tunakuja moja kwa moja kwenye setting.
Watu vumiliane mtandao unasema nakuja kwenye additional hapo features. Kwa na click kwenye additional features. Nataka tu muhakikishe muone kwamba ni kweli au si kweli kwamba zaidi ya watu wanatakiwa watu 10,000 kwanza ndio hiyo upload. Kwa sababu hii sheria haijaanza siku nyingi sana, imeanza muda si mrefu kwamba kufanya hivi. Kwa hiyo hakikisha kwamba hata kama video ukiwa nazo ngapi, hapo umepata viewers 500, hapa viewers 600, hapa viewers 1000, hapa viewers ngapi, ili mradi channel nzima hiyo na viewers 10,000 ndio unakuwa upload. Jambo la kwanza wanachoangalia kigezo hiko, fundo wengine ndio vinafuata. Hapa nadhani unaona hapa monetization ni not enabled. Tuna learn more kuangalia ni kwa sababu gani. Tuna learn more kuangalia ni kwa sababu gani hapa. Kwa sababu kuna wengine wataona kwamba mbona ameweka kigezo kile, kigezo kile mbona sisi hatukifahamu. Si nini, nadhani tunafuatilia kila kitu ndo maana. Kwa hiyo hii ipo hii. Tena hii ndio sasa hivi ni ya kwanza kabisa. Kwa watu wanaofungua channel sasa hivi hii ni ya kwanza. Lazima channel yako ina blog iwe na viewers 10,000. Ndio inakuwa approved na AdSense. Yaani kigezo cha kwanza, sio tu ikifika 10,000 basi inakuwa approved hapo hapo. Hapana, hiko ni kigezo cha kwanza wanachokiangalia. Nadhani nakwambia kabisa hapa AdSense hapo, request hapo tayari. Hii hapo nakwambia get reviewed after reaching, hii hapo viewers 10,000, ambayo kwa hapa ina viewers wangapi? Ina viewers kama 200, itakuonyesha hapa. Ina viewers kama 200 hivi, ngoja tu ina search. Ina viewers kama 200 au 300, ambayo hii ukishakuwa na viewers 200 300 ndo yani ukishafikisha 10,000 huku ndo wanakuruhusu sasa uanze kuna nini kuangalia kwenye namba. Lakini kama hapo umesha kuangalia tayari uko tayari, hapa niko tayari, hapa niko tayari, ila bado hapa. Kwa nikishafikisha kigezo cha hapa na kuja kuangalia video zangu kweli ya hakuna copyright, hakuna nini, wanani approve. Na video copyright maana yake ukiweka tu wanajua hapo hapo wanakutumia nani. Kwa hiyo video copyright haisumbui. Kwa hiyo hapo umeshajua wao viewers ni wangapi. Umeshaelewa kwamba hapa wazio wangapi. Hiki ndio nataka nikuonyeshe tu. Asanteni kwa kunisikiliza. Japo mtandao unasumbua sumbua, ungeonekana hapa viewers wako wangapi mwisho hapa ingekuwepo unaona. Yaani viewers kabla unapoangalia kuangalia wanapanda wanapanda hivi wanakuonyesha kivuli tu hapo kinakuwa kivuli kivuli. Asanteni sana.